Bwana Yesu atukuzwe. Ninakushukuru tena jioni ya leo kwa kuwa pamoja nami. Kwa majina yangu naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ningependa jioni ya leo tukaweze kuingia katika neno ili tukaweze kusikia Bwana anataka nini na maisha yetu. Maana Mungu ana mpango na maisha yetu kila mmoja wetu. Kila siku kunapokucha Mungu ana mpango na maisha yako. Na ujumbe wa siku ya leo ama mafundisho ya siku ya leo ni kuhusu yale ambayo Mungu amekusudia kuyatenda katika maisha yako, hakuna awezaye kuyapinga. Yaani kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Pale Mungu amekusudia ukaweze kufika, hapawezi kuzuilika. Yale Mungu amekusudia ukaweze kuyafanya, hakuna yoyote awezaye kupinga. Na tutasoma katika kitabu cha Ayubu sura 42 mstari wa kwanza na wa pili. Job chapter 42 verse 1 to 2 inasema hivi: Ndipo Ayubu akajibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo neno la Bwana linatuambia kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote na kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Kwa hiyo pale ambapo Mungu amekusudia ukaweze kufika, hakuna awezaye kupinga. Yale ambayo Mungu amekusudia kuyatenda katika maisha yako, hakuna awezaye kuzuia. Ikiwa ni pale kazini unapofanya kazi, ikiwa ni katika biashara, ikiwa ni watoto wako, ikiwa ni kati yako wewe na mke wako ama na mume wako, pale Mungu amekusudia mkaweze kufika, hapana awezaye kuzuia. Na kusudi la Mungu huwa halipingwi. Kuna mtu katika Biblia alipinga kusudi la Mungu. Tuangalie kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 12 verse 29. Kutoka sura 12 tutaanzia mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi cha wazaliwa wa kwanza, na watu waliofungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Tunaona hapo Mungu alikusudia Israeli wakaweze kutoka katika nchi ya Misri, wakaweze kutoka katika nchi ya utumwa, wakajitawale wenyewe. Lakini Farao alijaribu kuwazuia. Musa anaenda kwa Farao, anamwambia Bwana amesema tupe ruhusa tuondoke sisi na watu wetu na wake wetu na watoto wetu tukamtumikie Mungu jangwani. Lakini Farao akafanya moyo wake kuwa mgumu, hakuwapatia ruhusa. Sasa hapa tunaona Mungu anasema hivi, liko pigo moja nitakalompiga Farao. Na Mungu anampiga Farao kwa hilo pigo. Ni kwa nini Mungu anampiga Farao kwa hilo pigo? Kwa sababu Farao alikuwa anazuia kusudi la Mungu. Alikuwa anafanya moyo kuwa mzito, anafanya moyo kuwa mgumu. Kama sasa hivi unaweza kuwa umeajiriwa mahali, unaweza kuwa unafanya kazi na watu ama biashara, wanafanya maisha yako yanakuwa magumu, wanafanya mioyo yako kuwa mizito, wanakufitini, wanakuendea kichini chini ili uweze kufukuzwa kazi, ili usiweze kupokea promotion. Lakini leo hii Bwana anasema ya kwamba hakuna awezaye kuzuia makusudi ya Mungu. Farao alipojaribu kuzuia kusudi la Mungu, tunaona kwamba Mungu akasema nitampiga Farao kwa pigo moja ambalo Misri yote itakuwa na kilio. Na hapa Mungu analitimiza neno lake. Wazaliwa wa kwanza wote wa Wamisri, kuanzia wazaliwa wa kwanza wa Farao, wa wafanyikazi wake, wa hata yule aliyekuwa amefungwa gerezani, hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama, iwe ni mbuzi mzaliwa wa kwanza, iwe ni ng'ombe, vyote vilikufa usiku mmoja. Neno la Bwana linasema pakawa na kilio kikubwa katika nchi ya Misri. Farao alipoona hivyo, ilibidi amuite Musa na Haruni. Akawaambia, sasa jamani, vile mlivyokuwa mnakuja kwangu mnaniambia Bwana amesema tupe ruhusa tukamtumikie Mungu jangwani, mimi sasa nimewapa ruhusa, muondoke na watu wenu, muende mkamtumikie Mungu wenu jangwani. Na Farao anafanya hivyo akiwa na kilio, nyumbani kwake kukiwa na kilio, kwa sababu alizuia kusudi la Mungu. Ninakuambia dada yangu na ndugu yangu katika Bwana, kusudi la Mungu haliwezi kupingwa. Hata kama ni kifo, Mungu ataleta kifo ili kusudi lake lisipigwe. Kama hakumspea Farao, alileta kifo katika nyumba ya Farao. Hata wale wanaopingana na kusudi lako, Mungu atasababisha kitu ambacho kitawafanya waachilie kusudi la Mungu litendeke katika maisha yako. Unapoendelea kusoma hapo mbele, tunaona kwamba ukisoma Exodus chapter 14 verse 15 to 16, tunaona kwamba Mungu anaongea hapo. Kutoka sura ya 14, tuanzie mstari wa 15 na 16. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Tunaona hapo hata bahari haiwezi kuzuia makusudi ya Mungu. Hapa ni wakati ambapo baada ya Farao kuwapatia wana wa Israeli ruhusa waondoke katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa, wakamtumikie Mungu jangwani, waende katika nchi ya ahadi, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Wakakuta kizuizi kingine kinaitwa Bahari ya Shamu. Walipokuta hicho kizuizi, wakaanza kumlilia Musa, wakamwambia Musa, silikuambia ni afadhali tuje kufa pale Misri kuliko kuja kufa hapa jangwani, mahali ambapo hakuna makaburi? Si tulikuambia tukiwa Misri usitutoe huko? Mungu akamwambia Musa, musinililie, waambie wana wa Israeli wasinililie. Mbona mnanililia mimi? Waambie waende mbele. Na wanaambiwa waende mbele, na kuna bahari ambayo inazuia mapenzi ya Mungu, inazuia kusudi la Mungu. Lakini kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwa neno lake, kusudi lake haliwezi kuzuilika. Hata bahari haingeweza kuzuia kusudi la Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Bahari haingeweza kuzuia kusudi la Mungu. Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako juu ya bahari, piga haya maji, njia itapatikana. Musa alipofanya hivyo, akanyosha fimbo yake, akayapiga maji ya bahari ya Shamu, njia ikapatikana, wana wa Israeli wakapita kwa ili wakaweze kulitimiza kusudi la Mungu la kuenda nchi ya ahadi ya kujitawala wenyewe. Kwa hiyo hata bahari isingeweza kuzuia kusudi la Mungu. Bahari isingeweza kuzuia mpango wa Mungu. Ni lazima ingesikiliza sauti ya Mungu, ndiposa ilisikia sauti ya Mungu. Musa alipopiga yale maji, njia ikapatikana, wana wa Israeli wakapita. Kuna mtu mwingine tena katika Biblia, tunapoangalia Daudi na Sauli. Sauli alikuwa ni mpakwa mafuta na Mungu, lakini akamwasi Mungu kwa kutokutii neno la Mungu. Mungu akajichagulia Daudi awe mfalme juu ya Israeli. Lakini Sauli alipigana vita sana na Daudi, alimpiga vita Daudi. Ikafika mahali ambapo Sauli anataka kumuua Daudi, anafanya mipango ya kumuua Daudi ili asiweze kutimiza kusudi la Mungu. Lakini kwa sababu kusudi la Mungu haliwezi kupingwa, pamoja na vita yote Daudi aliyopitia, pamoja na mateso yote aliyopitia, pamoja na kunyanyaswa na mfalme Sauli ya kukimbizwa usiku na mchana, Sauli anamrushia hata Daudi mkuki. Maana tunaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19, tutaanzia mstari wa 9 hapo. Samueli wa kwanza sura ya 19, tutaanzia mstari wa 9. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akimpigia kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli. Tunaona hapo ni Daudi. Mungu amemchagua Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Kusudi la Mungu ni Daudi sasa awe mfalme wa Israeli. Kwa maana Sauli aliasi, Mungu akamalizana na Sauli, sasa amejichagulia mfalme Daudi. Kusudi la Mungu ni Daudi awe mfalme wa Israeli. Sasa Sauli anaona wivu, anamwambia Daudi, sasa wewe utakuwa unanipigia kinanda hapa, utakuwa unanipigia gitaa. Sauli anapiga gitaa.
Daudi anapiga gitaa. Samahani, Daudi anapiga gitaa, na alipokuwa anapiga gitaa, Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Akachukua ule mkuki akamrushia Daudi akitaka kumuua, lakini ule mkuki haukumdhuru Daudi. Ulienda ukagonga ukutani ukaanguka chini. Daudi naye akakimbia. Ni nini kinachofanya Sauli ampige vita Daudi namna hiyo? Ni kupingana na kusudi la Mungu. Kumbe Sauli hakutambua ya kwamba hakuna awezaye kuzuia kusudi la Mungu. Pale Mungu amekusudia ukaweze kufika, hapana awezaye kupinga. Yale Mungu amekusudia ukaweze kuyatenda we mwenyewe, hakuna awezaye kuzuia. Ikiwa Mungu amekusudia kwamba utafanikiwa, hakuna awezaye kupinga. Ikiwa Mungu amekusudia kwamba wewe utapata kazi, hakuna awezaye kuzuia. Hata unapoingia katika ile ofisi, wachukue makaratasi zako waziweke chini, hakuna atakayeweza kuzuia. Kama Mungu amekusudia ile kazi ni yako, itakuwa ni yako katika jina la Yesu. Kama Mungu amekusudia ile biashara ni yako, itakuwa ni yako katika jina la Yesu. Hata kama ni ile nyumba ya biashara unaitamani, lakini watu wengine wanataka kukuchochea ama kukufitini ili ukaweze kuondoka mahali pale. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu pale Mungu amekusudia ukaweze kuwa, hakuna aweza kupinga. Kwa hiyo unayefanya kazi, ninakupatia ushauri jioni ya leo ya kwamba neno la Bwana limesema hivyo: hakuna awezaye kuzuia kusudi la Mungu. Hakuna awezaye kupinga mpango wa Mungu katika maisha yako. Pale Mungu amekusudia ufike, utafika hapo katika jina la Yesu. Yale Mungu amekusudia kuyafanya juu ya maisha yako yatatendeka kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ile promotion Mungu amekusudia kwamba utaipokea, utaipokea katika jina la Yesu. Kama wewe ni mwanadada, Mungu amekusudia uolewe, utaolewa. Hakuna atakayeweza kuzuia, hata kama watu wataongea yale maneno watu wanaongea ya kwamba huyu hawezi, hakuna mahali ataenda, ndio wanaongea, lakini Mungu anaongea kinyume na yale maneno watu wanaongea. Watu wanasema kwamba hutafika, na Mungu anasema utafika katika jina la Yesu. Wanasema ya kwamba hutafanya, na Mungu anasema utafanya katika jina la Yesu. Wanasema hutafanikiwa, na Mungu anasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Hakuna awezaye kuzuia kusudi la Mungu. Hata awe mkubwa namna gani hapa duniani, hata awe na cheo gani hapa duniani, hakuna awezaye kuzuia kusudi la Mungu kwa maisha yako. Pale Mungu amekusudia ufike, utafika hapo. Yale Mungu amekusudia kuyatenda juu ya maisha yako ndiyo yatakayotendeka. Sio wazazi wako watakuzima, sio pasta wako atazuia, sio marafiki zako atazuia. Pale Mungu amekusudia ukaweze kufika, utafika hapo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jioni ya leo ninataka nikakuombee katika jina la Yesu ili ukaweze kusimama katika hili neno, ukawe na neema ya kutembea kama ni pale kazini, kwa ile biashara, ukawe na neema. Kama Mungu amesema utapona, haijalishi daktari amekupatia ripoti gani ya kwamba huu ugonjwa huwezi kuponya, utakufa. Lakini nashukuru Mungu, neno linasema ya kwamba na kwa kupigwa kwake Yesu tulipokea uponyaji. Kama Yesu amekusudia kwamba utapokea uponyaji, utapokea. Kumbuka yule ambaye alikuwa amekaa katika ile birika ya Bethsaida kwa muda wa miaka 38. Lakini Yesu alipopita mahali pale, alikusudia huyu ndugu atapona kuanzia siku ya leo. Huyu ndugu alikaa pale kwa muda wa miaka 38, lakini hakupata msaada mahali pale. Maana Yesu alipofika pale akamuuliza swali moja, je, unataka kuwa mzima? Akamwambia, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Wakati malaika anaposhuka na kutibua maji, huwa mtu mwenye nguvu kuliko mimi anaingia. Mimi sina mtu wa kunisaidia kwa maana nimepooza, siwezi kuingia. Lakini Yesu akamuuliza kwamba alikusudia aweze kuwa mzima. Akamwambia, unataka kuwa mzima? Na alipoona kwamba Yesu alipoona huyu ndugu haelewi namwambia nini, alimwambia basi jitikie godoro lako uondoke. Yule mgonjwa akapona kuanzia siku ile. Yaani Mungu alikusudia kumponya na akapona kuanzia siku ile katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu ananena hivi, haijalishi ni ripoti gani umepokea kwa daktari, haijalishi ni maneno gani umesikia kwa watu, haijalishi hali ya uchumi kwa namna gani, yale Mungu amekusudia kuyatenda katika maisha yako, hayo ndiyo yatakayotendeka. Kama Mungu amesema amebariki kazi ya mikono yetu, hakuna aweza kupinga kubarikiwa kwa kazi ya mikono yetu. Ni sisi wenyewe tuweza kupinga kwa kutotii neno la Mungu.
Lakini tukitii neno la Mungu, tukiamini neno la Mungu, kama vile hawa watumishi walivyoamini neno la Mungu na wakalitii, Mungu akawa pamoja nao, wakafika pale Mungu amekusudia kuyatenda. Kwa maana tunaona kwamba hata bahari haikuweza kuzuia makusudi ya Mungu. Bahari haikuweza kupinga makusudi ya Mungu. Ilisikia sauti ya Mungu, ikatengeneza njia, wateule wa Mungu wakapata njia ya kupita. Leo hii naamuru katika jina la Yesu, Mungu akakutengenezee njia pale ambapo pamekuwa kizuizi, pamekuwa pingamizi, panapingana na mpango wa Mungu. Kama bahari haikuzuia mpango wa Mungu, hata yale mambo yanayokusumbua katika maisha yako hayawezi kukuzuia kufikia mpango wa Mungu. Naomba tukaombe katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako, ya kwamba umenena nasi jioni ya leo, ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo yote, hakuna yeyote awezaye kuzuia kusudi lako Bwana. Kuna makusudi ambayo umepanga katika maisha yetu, kwa yule ndugu, kwa yule dada, kwa yule kijana, hata kwa yule mtoto Bwana, na kwa yule mgonjwa, kwa yule mfanyabiashara, kwa yule aliyeajiriwa Bwana. Kuna mahali ambapo umetaka afike pale ofisini Bwana, na kuna pingamizi ambazo zimekuwa zikisimama za kumzuia. Ni asante Bwana kwa sababu neno lako linaenda kudhibitika kwa maisha yake, ya kwamba hakuna yoyote awezaye kupinga kusudi lako Bwana. Na atangaza kwamba kusudi lako pekee ndilo litakalosimama na mpango wako pekee ndiyo utakaotendeka Bwana. Naomba neema yako na kibali chako kikaweze kuwa na watumishi wale ambao wanasikia neno hili Bwana na kuliamini Bwana, ili Bwana wakaweze kuona utukufu wako. Baba, ni asante kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen.